Kuwezesha mafunzo ya uongozi bora, taasisi ya Institute of Certified Secretaries ICS imeanzisha mradi wa kujenga jumba la ghorofa 7 la kisasa ili kutoa mafunzo hayo jijini Nairobi. Kulingana na viongozi wa taasisi hiyo, mradi huo una lengo la kuhakikisha kila kiongozi nchini anapata fursa ya kupata mafunzo ya uongozi bora kirahisi. Mwanahabari wetu Nelias Wanjiru alihudhuria hafla kuchangisha fedha za kufanikisha mradi huo.
Jumba la ghorofa 7 linatarajiwa kujengwa na taasisi ya Institute of Certified Secretaries ICS ili kufanikisha shughuli mbalimbali kama vile za mafunzo, huduma za maktaba, nafasi za mikutano na hata nafasi ya kujenga shule ya viongozi wa kiserikali.
This occasion, organized by the Institute of Certified Secretaries, was a Thanksgiving ceremony. It is also an occasion to pray to God for divine help, even as the Institute engage on matters governance to see how we can support the society. This training facility that we are developing, as it has been mentioned, will be supporting training on and capacity building on governance matters. And we are looking to raise around 170 million to do a 7-story building.
Kulingana na mwenyekiti wa taasisi ya ICS Joshua Wambua, mradi huu eneo la Upperhill jijini Nairobi utafanikishwa kwa awamu, huku msingi ukitarajiwa kukamilika mwisho wa mwaka huu na kutumia takriban shilingi milioni 70 katika awamu ya kwanza.
We are seeking for fundraising because we are not funded by the government on the project. We call upon our members and the people who are in favor of good governance to come forward and give whatever they can, and I am sure it's going to be a contribution towards our nation building.
Kufuatia kurekodiwa kwa visa vingi vya viongozi kutepetea kazini, taasisi hiyo inatarajia kupunguza visa hivyo haswa kwa viongozi serikalini kwa kutoa mafunzo ya uongozi bora katika miaka 5 ijayo.
The vision is to see a lot of governance discussions happening in this building, to see the discourse elevated to a level where people are able to come for training sessions. Our members are able to come and find a place where they can do some work, some research, and we actually see that it will bring a tide and a wave of good governance across the various institutions that we interact with in the private sector and also in the public sector.
Mnamo Aprili tarehe 24 mwaka jana, katibu mkuu katika Wizara ya Hazina ya Kitaifa Chris Kiptoo alizindua rasmi mradi huo, na sasa mwenyekiti wa EACC na aliye askofu mkuu wa kanisa la CITAM Askofu David Oginde amezindua rasmi kuendelea kwa ujenzi wa jengo hilo.
We gathered here partly to raise money to ensure that this project is brought to completion, but also to just rally as many people as possible around the project. We know that this project is very, very critical. We are living in a nation and in a society where good governance is a dire necessity, whether it is in the private sector or in the government itself. We need good governance to be established in every institution. We have seen great institutions come down, even in the corporate sector, simply because there was not good governance.
Huku jumba hili la ghorofa 7 likizidi kuendelea kujengwa, viongozi wa ICS wamesema kwamba ni jumba ambalo litakuwa na maktaba pamoja na kutoa nafasi za mafunzo kwa viongozi humu nchini, lengo kuu likiwa kuboresha uongozi bora nchini na kuweza kuwafunza viongozi ni jinsi gani ambavyo wataweza kuwajibika katika kazi zao za uongozi. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Nelias Wanjiru.